Ambazo tulizisikiliza siku ya leo. Ninnah, mambo vipi?
Shwari.
Karibu sana kwenye show.
Thank you.
Mbona kama unatetemeka sana yani? Yani uko fresh kabisa yani.
Shwari.
Yeah, I'm good.
Jisikie uko nyumbani lakini sio nyumbani yani.
Sawa.
Yani hisi kama uko home pale kwa mzee wetu pale, lakini hauko nyumbani.
Mm.
Yani usio na hofu kabisa yani.
Yeah, okay.
Karibu sana kwenye show yani.
Thank you, bro.
Hii ni mara yako ya ngapi kuingia kwenye Jam Session?
Ya kwanza.
Mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Unafikiri kwa nini umechelewa yani? Wewe wapi ulikuwa unakwama yani?
Harakati tu.
Harakati tu. Mara ya kwanza harakati hazikuwa serious sana nini?
Lakini hapana. Nilikuwa na harakati zingine, so sasa hivi ndo muda mwafaka.
Before ulikuwa hufanyi mziki kwamba au
Nilikuwa nafanya lakini nilikuwa sijaupa nafasi kubwa kama sasa hivi.
ya, kama sasa hivi pia.
Yeah.
Okay, tumegusa hapo kwamba kuna ngoma mtoto wa kike kutoka Mwanza pia imeguswa. Wewe ni mtoto wa kike pia unafanya muziki kutoka Rock City. Unafikiri kwa nini kuna namba ndogo sana ya watoto wa kike ambao wanafanya muziki Mwanza?
Ni uoga tu, lakini sisi tuliopo natumaini tutafanya vizuri na tutaifikisha Mwanza sehemu fulani.
Oh yeah. Nimekuwa nikisikiaga sikiaga kwamba changamoto ni nyingi sana ambazo mnakutana nazo watoto wa kike. Natamani leo kupata kitu kutoka kwako. Hizi ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyinyi watoto wa kike pale ambapo mnapambania nafasi ya kuonekana kwenye game ya muziki?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto ambayo ni kubwa tunakutana nayo sana ni rushwa ngono.
Yeah.
Hiyo imekuwa kubwa sana.
Acha bwana we.
Eh, eh, eh.
Usiniambie bwana we.
Kweli vipo ndio.
Hivi vitu vipo kumbe yani. Na inakuwaje yani? Yani ni kwamba mtu anakuja direct kabisa kwamba ili nikusaidie nahitaji hichi hapa.
Hapana, haji direct.
Yeah.
Anaweza akakusaidia mwanzo, lakini mwisho wa siku mnavyozidi kuendelea hawezi tena kukusaidia mpaka atake anachokitaka yeye.
Yeah. Da.
Hatari.
Kwa hiyo unafikiri pia ni moja ya vitu ambavyo vinawafanya watoto wa kike wengi pia kutoonekana kwenye game ya muziki?
Yeah.
Bwana bwana we. Noma. Bwana washikaji zangu ambao mna tabia za namna hiyo, muache selementari, yani muache kabisa yani, unaona eh?
Muache.
Kwa sababu pia inawafanya pia watu ambao hawana hiyo michongo waonekane hapana haikuhusu hii bwana.
Wewe mchangia jana unanitolea mimi mifano.
Inafanya watu ambao hawana hiyo michongo waonekane kama yani na wenyewe wako hivyo, unajua.
Amekutaja kwa sababu amejua na wewe ni mmoja ambaye yupo kwenye hii industry.
Yaani uko kwenye industry yani ya.
Unajua, kwa hiyo yani unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo wewe unawakilisha ma DJ wenzako wote ambao wana tabia hizo.
Mfano nimetumia mfano kama wangetajwa watoto wa kike ningemtolea mfano Mastidia.
Eh, atanitolea mfano mimi. Upo?
Mbona ujitoleaji mifano?
Sasa mimi si ndo mtoa mfano.
Wewe ushaona mwalimu anajitolea mfano darasani?
Kitengo cha mifano. Na hii ni ngoma namba ngapi kwenye EP pia?
Mm.
Ya kwanza.
Ngoma namba 1.
Yeah.
Na EP ime combine ngoma ngapi pia?
Oh, kwa hiyo
Ngoma 4.
Ngoma 4.
okay.
Kwa nini EP ukuipa jina la Msongo yani ukaipa jina hilo bwana la uzungu bwana da?
Eh.
Nimeita All Fresh is EP kwa sababu nickname yangu ni Fresh Girl
Oh
Mhm.
na nilichokiimba pia kiko fresh, na ufresh unaanzia kichwani.
yeah.
Kama kichwani niko smart, basi hata uandishi wangu wa hizo nyimbo lazima uwe fresh.
Aha.
Alafu pia Fresh ni nickname ya idol wangu Fik Fameica, anaitwa Fresh Boy and I am Fresh Girl.
Oh yeah.
Okay.
Bwana my fresh boy na my fresh girls. Tunasikiliza ngoma ya kwanza wanangu kwenye EP inaitwa Msongo. Kutoka kwenye EP ya Ninnah. So kwa mara ya kwanza ladies and gentlemen, DJ Selementari. So fanya mchakato mwanangu wa kuigusa hiyo ngoma. Mengine tutakuja kuyaongea zaidi. Unaona, yeye kasema haimuhusu yeye ngoma, uandishi tu.
Haimuhusu kabisa, acha tuisikilize kwanza.
Tusikilize alafu tutapata majibu. Hapa ndo wadau wanatumiaga SMS sasa.
Eh.
Tunajua ni ya kwake hiyo.
Eh.
Tunageuka.
Mapromo Entertainment.
Fresh girl Ninnah.
Yes, kutoka kwa Fresh Girl Ninnah, ngoma inaitwa Msongo ambayo umeisikiliza.
Ngoma ya kwanza kutoka kwenye extended play yake ambayo ametubariki nayo siku ya Jumatatu bwana. Ushansoma kwa watu ambao walipata nafasi ya kuhudhuria pale Diamond, ndio ilikuwa launch ya mchongo wanangu, au vipi eh?
Mm. Yeah. Yeah.
So najua tumeisikiliza vizuri sana yani. Umesikiliza kile ambacho amekiimba humo ndani, pia najua utakuwa umeelewa.
Mm.
Wadau wangu sasa wazao kupenyeza story yani hao. Wamepiga pasi bwana.
Wanapitia humo humo.
Wamenipigia pasi hapa.
Tayari.
Wananiambia kwamba inawezekana hii ngoma ina mahusiano na posti ambayo Ninnah aliiposti tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 kwenye kurasa yake ya Instagram. Kuna mahusiano yoyote ya posti ambayo aliiposti tarehe hiyo na wimbo huu hapo wa Msongo?
Hapana, hii nyimbo ni ya zamani sana. Niliandika 2018 na hiyo posti ni ya mwaka huu.
Ah, yeah. Kwa sababu ni posti ambayo inaonyesha maumivu. Kama nimepata gharika ya moyo, nimefadhaika, nimeumizwa.
Eh.
So wadau wakanitumia SMS.